Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana, wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu, ulipenda kufurahisha ulimwengu kwa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, tunakuomba utujalie kwa maombezi ya Bikira Maria mzazi wake tupate furaha za uzima wa milele kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Sefania. Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako, hautaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope, e Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kukuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Mshukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake katika mataifa, itajeni jina lake kuwa limetukuka. Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Mwimbieni Bwana, kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Shangilio. Heri Bikira Maria aliyesadiki ya kuwa aliyeambiwa na Bwana yatatimizwa. Haleluya.
Andikwa na Luka.
Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu, Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi 3, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake.
Neno la Bwana.
Mama Maria, mama wa wote, moyo wangu tulia, kawekamo kuna utakatifu. Tunapohitimisha sasa hija yetu kwa namna pekee kwa ajili ya vijana wetu VIWAWA Jimbo, tunahitimisha kwa adhimisho la misa takatifu. Tunapohitimisha ibada yetu maalumu tunaifanya kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi kwa heshima mama yetu Bikira Maria, tunahitimisha tukimtolea Mungu shukrani zetu, tunazikabidhi kwa Mama Maria azifikishe kwa mwanaye. Lakini Yohane Paulo wa Pili yeye alifafanua kwa vitendo kwamba safari ukiwa na Mama Maria haifanyi jamani. Huyu baba aling'amua hivyo akingali mdogo, kingali mdogo kabisa, na mama yake aliyekuwa na taaluma ya ualimu tu, tena wa shule ya msingi, alipokaa anamchukua huyo mtoto anaenda naye nyumbani, anaenda naye shuleni, hakuacha kumsimulia juu ya ukweli kwamba safari ukiwa na Mama Maria haichoshi. Paulo huyu papa huyo taratibu alidadisi, alidadisi, alidadisi. Kwa hiyo akingali mdogo alijua ukweli kwamba safari ukiwa na Mama Maria haichoshi. Akaanza hivyo akiwa mdogo, na ndio maana eneo hili tuna ni heshima ya Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kwa vile aling'amua hivyo hakuachana hata nukta moja na Mama Maria. Alifunuliwa akajua siri kwamba ili tufike, ili nifike ninapokwenda ambako ni mbinguni, lazima ning'ang'ane na Mama Maria, kwani safari ikiwa na Maria ai. Ukifika hapo unamalizia basi. Akasema kwani safari ukiwa na Bikira Maria. Huyo baba aling'ang'ana, alifanya hivyo akiwa kijana, akafanya hivyo akiwa padri, akafanya hivyo akiwa askofu, akafanya hivyo akiwa papa, akafanya hivyo hivyo, alisafiri. Na ndio maana baba huyo anaingia kwenye rekodi ya mapapa waliokaa kwa muda mrefu zaidi katika nafasi za upapa. Yaani yeye labda umweke Petro, lakini yeye ameingia kwenye rekodi ya mapapa waliokaa kwa muda mrefu sana. Lakini hata katika uzee ule safari yake ilikuwa nzuri. Licha ya kwamba uliona mwili wake kama dhaifu, lakini moyo wake ulikuwa wa shangwe na furaha, kwani safari ukiwa na Mama Maria alikuwa na nguvu hata katika hali ya uzee. Ndugu zangu, ukitaka kuona safari hii uifikishe salama, mtafute nani? Uambatane naye katika safari, kwani safari ukiwa na Mama Maria alifanya hivyo, hakika safari ilikuwa nzuri sana. Wapo hapa vijana, wapo hapa watu wenye ndoa, wapo hapa watu wana shughuli zao, wapo hapa watu ni wagonjwa, wapo hapa watu wanapitia changamoto mbalimbali, zozote zile unazoweza kuzitaja. Ukisafiri katika hali yako unayopitia na Mama Maria, safari yako haifanye jamani. Tulipoadhimisha ile Dominika ya huruma ya Mungu siku chache zilizopita, asingekufa Papa Francisco. Alikuwa amepanga kumtangaza kijana mdogo anaitwa Carlo kuwa mtakatifu, huyu ni mwenye heri. Alipangwa atangazwe Dominika ile ya huruma ya Mungu, Dominika ya pili ile ya Pasaka. Bahati nzuri au mbaya, Papa alifariki na hivyo kutangaza kwake hakukufanywa. Kijana huyu mdogo naye katika hali yake aligundua hivyo, safari ukiwa na Mama Maria hai kitu kidogo tu, kitu kidogo tu. Kijana mdogo huyo alijikita kwa kucheza na sayansi na teknolojia, mambo tu ya mitandao hivi. Yeye akatumia vyombo hivyo kumnadi Maria, akatumia vyombo hivyo watu wamjue Mungu. Hakika alifanikiwa, akawa na wale unasikia wale followers wengi waliofuatilia jinsi alivyokuwa akiposti vitu vinavyomhusu Maria, vitu vinavyomhusu Mungu. Watu wakafurahishwa sana. Alikuwa na kundi kubwa la waamini wakifuatilia mafundisho anayoyaleta Carlo. Ndio maana hata kuna wakati alianza kuugua, I say watu walihangaika, mbona leo hatupati mafundisho, watu wengi. Lakini amefikisha hapo, ambao yamudu maisha hayo kwa sababu walijenga urafiki na Mama Maria. Ndugu zangu, tunahitimisha hija yetu hii ikiwa leo ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi, ikiwa leo pia ni siku ya 9 tangu tulipoanza novena. Mitume wamekaa Yerusalemu hapo wakingoja Roho Mtakatifu kwa jinsi walivyoahidiwa. Ndani ya ile kundi la wale mitume alikuwa Mama Maria wakisali pamoja nao. Wale mitume walidumu kusali kwa uaminifu kwa sababu ndani yake alikuwemo mama mwema, mama mpendelevu. Nani huyo jamani? Safari yao na maisha yao ya sala na tafakari hayakuwachosha, walidumu katika sala kwa sababu katika ile safari alikuwemo Mama Maria. Hivyo Maisha yao ya kungoja Roho Mtakatifu yalikuwa mazuri, yalikuwa yachoshi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na huyu Mama Maria, na safari ukiwa na Mama Maria hai. Sisi leo ndugu zangu tunajifanya kwenda kwenda kivyetu vyetu, na hapo ndo maana wengi tunashindwa, tunakata tamaa. Utaiona hiyo kwa mtu yeyote katika makundi yetu, katika kanisa, awe makreli, wawe watawa, wawe waamini walei, safari ya kwenda kivyao vyao, wengi wameishia njiani wakachoka. Waliong'amua jambo hili hata maisha yao ya ndoa, licha ya changamoto zilizopo, waliomkimbilia Mama Maria akawa sehemu yao katika safari, hawakuchoka, wamebaki wavumilivu. Tunayo orodha la watu wengi waliopitia changamoto nyingi katika ndoa wakasimama, kwa sababu safari na mikiki ya ndoa ukiwa na Mama Maria hai. Tunahitimisha sala zetu na ibada yetu hii tukitolea misa kwa heshima mama huyu Maria. Padre anayetuongozea adhimisho hili tuambia, unazo nia nyingi hapo, mama anazijua, atazipokea, atazifikisha kwa mwanaye. Tumshukuru Mungu kwa nafasi tuliyopewa. Mshukuru Mungu kwa kila mmoja wetu kwa jinsi ambavyo ametenga makuu. Safari yetu ndugu zangu inanogeshwa na Mama Maria. Kwa nini? Sababu hizo zifuatazo. Sababu ya kwanza, Maria ana upendo ambao hakuna lugha inayoweza kufafanua. Ana upendo ambao hakuna lugha. Mara moja mmoja anaitwa Mtakatifu Patrick alijaribu kufafanua upendo wa Maria alionao, akasema hivi: ukitaka kujua kiasi cha upendo wa Mama Maria alionao kwa roho moja, kwa mtu mmoja, kusanya watu wote duniani unaofikiri wanapendana upendo wa kweli dunia nzima, waweke pamoja, bado hawatoshi upendo wa Mama Maria alionao kwa roho moja. Huyu ni Patrick walao anajaribu kusema hivyo. Kwa hiyo kwa sababu huyu ana upendo, wewe fikirieni sisi ambao tuna upendo wa majira, wa kupwa na kujaa. Leo unapenda, kesho hai. Upendo wetu ni wa ajabu ajabu sana. Unajua hivyo kwamba upendo wetu ni wa ajabu ajabu eh? Niwape mfano, uone upendo wetu ni wa ajabu ajabu. Niwape mfano, niwape mfano, niwape mfano. Sasa nini? Kuna watu wanachumbiana bwana. Unapomwona mara ya kwanza moyo unalipuka. Pwa! Mlishapata hayo? Sasa yani mtu anachukua kwamba yani dunia nzima hakuna mwanamke kama hiyo, dunia nzima hiyo. Dunia nzima hakuna mwanaume kama hao bwana. Hao ndio maua mara wanapita zile emoji mbalimbali, mara mtu ma emoji ile, si unajua ya mapendo yale, mnajua yale wanatumiana sana eh. Mara utaona hao watu hata si maua wanapenda maua gani yale bwana? Maua gani yale? Haya. Alafu siku ya ndoa sasa tunaona hapo. Mara siku unakuta hata mwanamume anaamua anaweza kumbeba hata mwanamke hata ana kilo ngapi, anajituma. Wow. Wanamchukua, anamwita majina sweetheart, honey, baby, mengine ongezea. Lingine, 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 lingine. Sasa hao hao wanaopendana baada ya muda wanaambia mbwa wewe, mwanaume kikojozi wewe, si nilikutoa wapi wewe? Unaona hicho? Unaona hicho?
Walivyoanza na wanavyomalizia. Ukimwona mwanamke anafurahi, kija mume wake anachukia. Au mwanaume akiwa sehemu fulani anafurahi, akija nyumbani anachukia, anamkuta mke wake. Unaona hizo sarakasi hizo? Sisi upendo wetu ni wa kupwa na kujaa, tunabadilika badilika. Sasa licha ya kwamba tuna upendo wa hivyo, lakini bado tunaweza kutendeana mema. Sio? Kwa mfano hata katika upendo kidogo, chukulia unampenda Father Ngeleja hivi, akikuomba kitu si utampa eh? Mimi nimekuomba ulicho ukiwa nacho si utanipa jamani? Au nipe wewe, usitanipa. Sasa hivi sisi ambao tuna upendo wa namna hiyo bado tunatendeana mema. Hebu fikiria upendo wa Maria, asiye na doa, asiye na dhambi, mama mwema, mama mpendelevu, mama shauri jema, mama zile litania inayosema. Hebu niambie, kama sisi tuna upendo wa namna hiyo, yeye asiye na doa, mama mpendelevu, mama wa shauri jema, mama hivyo, hizo sifa zote, niambie, kama mtu unakubali kuambatana naye, ni ukweli kwamba yeye habadiliki. Yeye habadiliki, na ana kazi moja tu ya kutusaidia sisi twende kwa huko aliko. Hii anaifanya. Kwa hiyo maana anasema safari ukiwa na huyu mama inanoga. Safari ukiwa na huyu mama haichoshi. Safari ukiwa na huyu mama inakupa ujasiri. Safari ukiwa na huyu mama hakika ni raha. Ni raha, sio raha. Safari ukiwa na Mama Maria haichoshi. Kristo.
Tusimame katika ukimya, kila mmoja wetu amshirikishe Mwenyezi Mungu shukrani na dua yake katika ukimya. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu. Salamu Maria, tuombe. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya kila kilicho chema, usikilize kwa huruma na wema sala zetu sisi wanao, Utujalie haya tunayohitaji kwa huruma na upendo wako tuyapokee kweli, na shukrani zetu kwako ziturudishie neema na baraka zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni wakati wa sadaka na wale ambao wamekuja na viamba. Wenye matoleo maalum, karibuni sasa. Viwawa kadiri tulivyojipanga, karibuni.
Kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Baba uliye mtakatifu, pokea dhabihu hii ya unyenyekevu wetu tunayokutolea kwa furaha tunapoadhimisha sikukuu ya Bikira Maria mwenye heri. Utujalie iliwe kwetu sisi tulioshirikishwa sadaka ya Kristo kitulizo chetu hapa duniani na wokovu wetu wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukukiri wewe mtukufu kwa unayoyatenda katika watakatifu wote, na hasa tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri, kuitukuza huruma yako kwa utenzi wake mwenyewe wenye shukrani. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani, na ukaendeleza wingi wa rehema zako kwa karne na karne, pale ambapo kwa kutazama unyonge wa mjakazi wako ulimtoa kwa njia yake mwanzilishi wa wokovu wa wanadamu, yaani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. Mtakatifu, takatifu, Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hii ni Ekaristi aliyotuachia Bwana Yesu Kristo, Mwokozi wa dunia. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni. Fumbo la imani yetu. Na tunatangaza, tangaza, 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 e Bwana, na kutukuza, tukuza, tukuza, tukuza. E Bwana, hata ujapo, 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 ujapo. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lina popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Renatus Leonard Nkwande na wakilero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu Thubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina litukuzwe, utupe leo mkate wetu Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hata E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazameni ukweli, njia na uzima wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Tuombe. Ee Bwana, tumetiwa nguvu kwa sakramenti ya Pasaka tuliyoipokea. Tunakuomba sisi tunaoadhimisha leo kumbukumbu ya mama wa mwanao, tudhihirishe uzima wake Yesu katika miili yetu yenye kufa, anayeishi na kutawala milele na milele.
Hivyo hivyo turudie hapo kawimbo tulikomaliza, na yeyote mwenye mwili mzuri autumie vizuri.
Wenye bahasha tuanze kusogea.
Wale wenye bahasha, nakushukuru kwa ajili ya hawa watumishi wako, tunajikabidhi na kuwakabidhi mikononi mwako, tukiwaombea neema na baraka wanapokijenga kituo hiki. E Mungu mwema unayetutunza kwa wingi wa fadhili zako, watunze na uwabariki milele. Upokee kwa wema sadaka hii na uwabariki wao, familia zao, kazi zao, jitihada zao. Mungu unayetudumisha katika pendo lako, uwadumishe katika pendo hilo, wakupende siku zote.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa wema na kwa unyenyekevu uvibariki visakramenti hivi na uwabariki wote watakaovitumia. Wavitumiapo wajalie neema na baraka zako, uwalinde na uwakinge dhidi ya nguvu za yule mwovu na hatari zote za roho na za mwili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Padre Katai ameshatutambulisha, labda tu tunaye hapa Loki Manyasi ametajwa tu, pengine wengi hawamfahamu. Baloki, karibu tusalimie, na baada ya hapo mkaribishe Baba kwa ajili ya kutoa rehema kamili na hatimaye baraka.
Kristo VIWAWA mapendo daima. Mimi nimshukuru kila mmoja wenu kwa kuhudhuria katika hija hii. Tunazo changamoto nyingi katika maisha yetu ya kila siku na hasa katika ufuasi wetu kwa Kristo. Lakini katika mwaka huu wa hija tunapewa basi matumaini kwamba tumaini halitayarishi, kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Kwa hivyo tusikate tamaa, tuendelee kumtegemea na kumtumainia Mungu, yeye anayetuita tumfuate kama vijana na kila mmoja wetu katika kundi lake. Basi nimkaribishe Baba kwa ajili ya kutoa rehema kamili. Asante.
Tusimame. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka ya kuja kwa ufalme wako, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya. Nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni na kumwaga juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu tukuzwe milele. Kwa kutimiza kikamilifu safari hii ya kiroho na kuimarika katika imani, mapendo na matumaini, kwa njia ya mafumbo ya wokovu wetu tuliyoyatafakari, kuyaadhimisha na kuyashiriki katika hija yetu, Mwenyezi Mungu akuokoe na adhabu zote katika maisha haya. Nami kwa mamlaka ya kanisa niliyopewa ninakupa rehema kamili na maondoleo ya dhambi zako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Na nia zenu katika kumjua Mungu mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.